Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Na hivi jumuiya ya kimataifa imeweka tangu tarehe 25 ya mwezi Novemba mpaka tarehe ya 10 ya mwezi Disemba iwe ni siku ya kukemea vitendo vya ukatili na kutafuta njia ambayo ni mwafaka zaidi katika kuhakikisha kwamba kuna usalama kwa kina mama na mabinti wanaokuwa katika familia zetu, na kuhakikisha kwamba wasikatishiwe maendeleo yao wenyewe, bali waruhusu wakue na waweze kujijengea maisha yao wenyewe. Kama inawezekana, wale wanaokwenda shule, na kwa kweli kila mmoja na haki ya kwenda shuleni, basi wasikatishiwe masomo yao pasipo sababu. Na kama vitendo vile vinajitokeza, adhabu kali itolewe. Napenda kushukuru jeshi la polisi ambao wameongoza hili ili kutuzindua sisi sote kama Watanzania na hususan hapa Tabora kwamba tunao umuhimu na wajibu wa kuhakikisha kwamba mwana mtoto wa kike anapata fursa sawa na mtoto wa kiume. Lakini ningependa kutoa mwaliko, na hivi kama ikiwezekana, ingefaa tuwe na kituo mkuu wa mkoa katika mkoa wetu wa Tabora, ambapo kitahakikisha kwamba kwa kweli tunatoa fursa hizo kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao tayari ni waathirika, lakini tuhakikishe kwamba hawaendelei kudhalilika katika maisha yao na waweze kupata riziki yao halali kwa kuongezewa ujuzi wa namna fulani, kwa kuanzishiwa miradi ambayo itaweza kuwasaidia.
Manispaa ya Tabora na Tabora kwa ujumla inawezekana bila vitendo vya ukatili vya kijinsia kwa kina mama na watoto. Baba Askofu ameongea maneno mazuri sana, na mimi nataka nirespond kwake kwamba siku ya Ijumaa tutaanzisha kituo cha pamoja, yani one stop center, na kitakuwa pale kwenye kituo cha hapa cha Maili Tano. Kituo hichi hapa cha pamoja kitajumuisha watu kutoka kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu, ofisi ya mwendesha mashtaka wa mkoa, maaskari wetu wapelelezi watakuwa pale kwenye kituo cha hapa cha Maili Tano. Kazi yao itakuwa ni kushughulikia malalamiko ama kesi zote ambazo zinahusiana na ukatili wa kijinsia kwa kina mama na watoto. Kwa hiyo Ijumaa wiki hii saa 4 asubuhi tutakwenda kulaunch hicho kituo cha pamoja. Lengo letu ni kuona namna jinsi tunaweza kufast track mchakato mzima kwa wale watu wote ambao watahusika kwa namna moja na nyingine katika kufanya ukatili wa kijinsia kwa kina mama pamoja na watoto. Kwa hiyo Baba Askofu, naomba nikuhakikishie, sisi haya ambao umeyasema tumerespond na tunafanyia kazi. Ijumaa utaona kwamba tunaanzisha kituo cha pamoja cha kuhudumia wahanga wa mambo haya ambayo leo tunafanya maadhimisho ya siku 16. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru.
Siku hizi 16 zilizopita hapa ziwe ni kumbukumbu katika mioyo yetu na katika akili zetu, na lazima mkoa wa Tabora useme unyanyasaji wa jinsia na watoto bye bye katika mkoa huu. Hatuwezi tukakaa hapa, serikali huwa hailaani, serikali inatenda. Uweze kwa sasa wananchi wanalalamika na serikali inalalamika. Wanaonewaje wakina mama wetu hapa Tabora? Na sisi tuko hapa tuna madaraka na mamlaka na sheria ziko zimewekwa na tumenyamaza kimya. Wananyanyaswaje watoto wetu wa kike, wanapata matatizo? Mambo yaliyofanyika kule Sodoma na Gomora yanafanyika katika mkoa wetu na sisi tumenyamaza kimya. Haiwezekani mambo haya yakatokea hapa tukabaki tu tunasema kwamba tunalaani, tunalaani, tunalaani. Serikali hailaani. Serikali hapa, dola ni chombo cha mabavu. Kiwango cha nguvu kitakachotumika kitategemeana na kiwango cha kurupushani. Kurupushani ikiwa kubwa na nguvu inakuwa kubwa, basi ndio tutaelewana hapo. Nikitoka hapa mimi mkuu wa mkoa, nikienda kule mbele nikajua hata na Waislamu wa Tabora wananiunga mkono, na Wakristo wananiunga mkono, na wapagani wananiunga mkono, na watu wa aina mbalimbali wananiunga mkono. Kule mbele natoka kama kifutu.
Pote mbali tuitwa wanoko, lakini watoto wetu wabaki salama. Mkikaa hapa mkomanya basi mwaonee wanawake kidogo tu watoto wa shule mwatie mimba kidogo tu, msiwatie mimba sana. I say, utashangaa hapa mtoto ananyoa kidole huko kabeba kitunda.
Wapi huko?
Hapa wewe hapa mmeshamaliza shehe yenyewe mmeshabariki. Hapa sasa ni mbiliga mbiliga. Hapa tembeza undava undava. Ndio tutaelewana hapa. Ndio tutaelewana. Wewe kamanda, wale wananchi walalamike, bodaboda walalamike. Na sisi serikali tumekaa hapa, akina mama wananyanyaswa hapa. Upuge pale. Walikufa watoto pale. Waliuawa na mama yao. Watoto 6 walikufa, watano wa kuwazaa, mmoja wa kwake. Na mwisho watu wenye hasira wakamuua na yule mama pale. Na sisi tumekaa hapa. Utasikia uchunguzi unaendelea. Unajua haya ni majibu ya kimchoko mchoko. Habari imekwisha. Wamekufa na mimi ndiye mkuu wa mkoa hapa. Wameuawa wakina mama pale Nzega. Watano wakachoma moto. Watano. Wamekuta tu kabinti kanaokota udongo hapo. Wakasema kuna nini? Akasema mimi nimetumwa udongo. Wale jamaa hata hawakutafakari. Watano wakauawa wakafa. Habari inayosemwa hapa si habari ya uongo wa wananchi. Haiwezekani mkoa wote wa Tabora uue watu wake hapa, alafu mkafikiri tutabaki salama. Damu ya binadamu ikimwagwa hapa, ardhi ya Tabora itatunza kumbukumbu za mauaji hayo kama kompyuta. Itaweka hapo. Na siku moja mtashangaa tunasomesha watoto mpaka chuo kikuu, hatuendi mbele. Kwa nini? Tutakosa kibali mbele ya Mungu. Walitaka kufanya hivyo tena wakati wa wenzako wale waliondoka, mtafungwa. Hapa Uyui wakataka kuua wakina mama wanne. Nilikuwa Igunga, nikamwambia kamanda wa polisi wa mkoa, bwana fanya haraka sana, wale usitumie walioko hapo Tabora, mtakuta wale wameshakufa. Tumia system yako na radio, peleka watu kule. Wakafanya haraka sana jeshi la polisi. Wale wakina mama walikuta wamechoma mpaka kwenye sehemu za siri, lakini wakapona kwa sababu jeshi la polisi lilisimama katika nafasi yake, hawakufa wale. Nikaenda pale nikasema kamata kitongoji chote kizima chote, kamata kizima chote. Nani alihusika hasa tutajua huko mbele ya safari. Lakini hapo kwa vile unashindwa kupambanua, kamata wote. Wakaniambia bwana, itakuwa kwaje? Nikamwambia hivi sasa kila mtu anasema hajui. Dola huwa haisemi samahani, tunawaomba msiwaonee wakina mama, tunawaomba muwahurumie na watoto, kwa kweli msiwadandie dandie namna hiyo. We bwana we. Watu wazima sisi tumekuja hapa, tunakaa hapa, tunabembeleza hapa. Unachofanya tu kuzingatia sheria, usije ukamwonea mtu na utaratibu kufuata. Katika hali ambayo huwezi kupambanua namna hii, kamanda.
Yes sir.
Hapa wewe cha kwanza ni kukusanya kila mtu. Kwa nini unafanya namna hii? Tabora ina Waislamu, ina Wakristo, ina wapagani, ina wakulima, ina wafanyakazi, ina watu ambao hawana akili timamu, ina taahira, ina walevi, ina wazembe, ina wengine wanatoka hawaelewi, wamechanganyikiwa. Alafu wewe unataka wote wakuelewe kwa wakati mmoja. I say, mimi nitaweka system hapa mkoa wa Tabora ili watu wanyoke taa. Sasa vijana wa polisi sio natangaza hapa mwende mkakungute watu tu bila mpangilio hapa. Mimi ninachosema ni kwamba ukikutana na hawa watu hapa tutaweka utaratibu ambao ukileta vurugu hapa utapigwa kama tennis. Tennis ikigonga kwenye ukuta ta, itarudi kwa force ile. Ndio tennis inapopigwa ta ta, ndio tunarudi. Na hapa sitaki kutangaza mimi hapa habari ya kuonea mtu. Jeshi la polisi, serikali hapa tulipo, kazi yetu sisi hapa ni kuhakikisha tunatumia nguvu tulizo nazo kuzuia watu wasije kuonewa. Ndicho tunachofanya hapa. Mkuu wa wilaya, wewe unao nguvu hapa. Mimi sikwambii katese watu, wala polisi sisemi mkatese watu, lakini ninachosema tutumie madaraka na mamlaka tulionayo kuzuia maovu yanayofanyika katika mkoa wetu. Takwimu zimetolewa hapa, tumeelezwa hapa jinsi watu wanavyonyanyasika, watu wanavyofanyiwa. Mtoto wa kike ambaye unamuita kwa jina la mke la mama mkwe wako au mama wako wa kuzaa anaonewa hapa, na sisi watu wa Tabora tumekaa hapa tumenyamaza. Sasa tumeambiwa kitu hapa na ujumbe tunaoleta kwenu hapa. Mkienda mahakamani pale mnaanza kusema huyu bwana ndiye mkwe wetu. Sasa mtoto akizaliwa hapa atasomeshwa na nani? Mtoto atakayezaliwa katika mazingira hayo atakuwa ni mtoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mtoto wa serikali. Wewe usitisha hapa mtoto huyu, mtoto atakuwa kwaje na nani? Shehe, Mtoto tabia yake anapita katika makundi manne. Kwanza familia, pili anaocheza nao cha mdimu, tatu shule, na nne anapita katika jamii. Yaani hao watu walinizunguka hapa. Asante Mungu, watu wa Tabora sasa hivi tumeanza kuelewana katika jambo hili. Hili jambo lazima tulikatae. Jina letu kila siku linakuwa la mkoa wa Tabora. Tunaitwa Toronto. Toronto ya wapi? Alafu inakwenda kunyanyasa watoto. Alafu tumekaa tu kimya hapa. Kwa hiyo tutawajibisha hawa jamaa. Hawa jamaa hapa, tutakachofanya hapa ni kufanya vurugu inayofanana na vurugu ya kwao. Ndio tutaelewana hapa. Wewe umetoka huko na tabia zako za ajabu ajabu, unakuja hapa. Watu wa kuwadandia hapa watoto wa shule. Vitoto vizuri tu vinakwenda shule hapa wameviwahi. Na siku hizi kuna katabia hapa, ukiangalia shule zote saa za jioni wakati watoto wanatoka shule, utakuta pikipiki zinaelekea kwenye hiyo shule ya msingi. Na wakianza, unajua wanaanzaje? Amina umependeza eh? Amependeza na kuhusu nini hasa? Ndio anaanza, ndio gia anaomba. Na binti unayenisikiliza uliyekuja hapa, watu kinachowaponza watoto wa kike hapa, chipsi na lifti. Wewe unakwenda unapewa lift, unapewa lift. Kamwambia baba mimi huyo mwana naomba. Mkizoeana hivi mmepewa chipsi na lift, chipsi na lift. Baada ya muda na wewe utaombwa lift.